Yes, inawezekana ukawa tayari wewe ni wa kwanza kupokea. Oh yeah, karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Cha kwanza ili uweze kupokea taarifa zote hizi, wewe mwanafamilia wa Raylisha Online TV, ni kusubscribe channel yetu, then bonyeza kengele hii na kusababisha wewe kuweza kupokea taarifa tu pale ambako inakuwa tayari imewekwa kunako YouTube channel yetu, na sehemu yako sahihi ambayo inakuwa ni meza huru kwa ajili ya kupokea taarifa zote ambazo zimechukua nafasi, ambazo zimewekwa kunako channel ya Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu. Sasa yamechukua nafasi kunako Instagram account kuhusiana na picha ambazo ameziposti mwanamitindo Hamisa Mobetto, lakini pia mmiliki wa Mobetto Stylish kama unaelewa hivyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana vimechukua headlines kunako social networks ni kuhusiana na drama ambazo anaendelea kuzifanya baby mama Hamisa Mobetto, lakini pia aliyekuwa aliyezaa alipata mtoto na bwana mkubwa, namzungumzia Diamond Platnumz. Mwanaume ni ameposti picha na kaandika mwanaume si ndo huyu bwana. Umeona bana, akanyosha mikono akaweka VM moja. Akaposti nyingine haikutosha, akaandika come here let me love you. Sasa words hiyo yote ikawa yanaendelea kunako social networks, wengi wakawa wanaangalia. Ilikuwa ni Instagram kupitia Insta story, akaandika baba yenu huyu. Yes, akiwa ameegemea bonge moja ya mdinga of course, akiwa kwenye kama ni hoteli ya kifahari hivyo au ni nyumba yake bado haijafahamika. Akaposti nyingine akiwa yuko na mshikaji, yani amemkumbata kwa karibu, then akiwa na pose mubashara akiwa na tabasamu, and then baada ya hapo sasa akaposti nyingine akaandika wa kwangu peke yangu, akaweka emoji vya kumkiss na akaandika love akiwa kwenye ile ile Range Rover moja ya red kali sana ya kizazi. Sasa what is going on kuhusiana na Hamisa Mobetto, kuhusiana na huyu mshikaji, lakini ambaye pia alikuwa ni rafiki yake wa karibu, nazungumzia shoga yake, namzungumzia mama wa taifa, baby mama wa taifa, namzungumzia Mange Kimambi ambaye yuko SA of course inafosadikika. Ameandika hivi kwenye Instagram yake baada ya baby mama kuposti hizo picha na vitu vingine kama hivyo. Ameandika, anayekupenda atakwambia ukweli, please acha ujinga unaoanza mambo ya Wema Sepetu, drama za kipuzi. Nobody needs to know uko na nani, hata kama mtu amekulipua, amekuibia, unajikausha, but sio mapicha kama hivyo. Mimi naona kama hauko sawa because this is not you. Akaweka emoji za kulia. Your brand is growing. Kwa nini unaanza kujisociate na ujinga? Akauliza. Ya Josh nilikuwa mstari wa mbele cause ilikuwa ni kwa ajili ya kazi, na nilikusisitiza after the video drops make it clear and open kuwa sio mtu wako, but ukaacha drag on and on, unaanza kuenjoy drama za kijinga. Alafu hivyo vitoto vya baba vya nini? Your mom of two, huyo mtoto atakupotezea time tu na kuongeza namba. Hivi anaweza kuwa stepdaddy huyo? Maana unahitaji a grown man, mwanaume yani alikuwa kitoto kama hii, kwa sababu kwao matajiri, basi unakulana naye kwa siri, unamlia vihela vyake baba yake kimya kimya. Hata kama mtu amekulipua unakataa na viapo unakula, maana sio mtu wa kumwanika huyo. Kwao tu anakubaliwa kuoa mwanamke ana watoto wawili? No. So why umwanike mtu ambaye unajua hakuna future? Mimi nakuona uko so desperate kupendwa na mwanaume openly sababu ya pain ya kufichwa ulipopata kwa Diamond. But this is drumming to you. Chilling out mama, the time will come utapata the right person kuwekeana naye open. Diamond anaendelea kudirect maisha yako bila wewe kujua. Sikupangii how to live your life. Najua utamind, labda hata utapingua udada, ilo utajijua mwenyewe. Cha maana nimekuambia ukweli kama dada yako. Umaarufu unaanza kukupelekesha, usipobadilika ya wema yatakupata na wewe. Piga kazi, achana na wanaume. Anataka umwanike akuoe. Hivi wakikuita malaya leo watakuwa wamekosea? Si wanakuhesabia Joshi juzi na leo huyu? Yap, wanakuhesabia mpaka Joshi, sababu hukutaka kuambia ulikuwa modo tu ili uendelee kuongelea kwa drama za kijinga. Huyu anayesema kaibiwa naye pumbavu tu. Jamani, 2019 hivi bado wanawake wanagombea wanaume? Mama ameachwa. Hamisa has Nothing to do with it. Eti kufanya kusudi kama mwenzie kutongozwa akatae sababu yako ana undugu na wewe ama we fala nini? It is surviving of the fittest. Mama akamtagi Mama Mobeto. Mama Mobeto, chukua password za social media za huyo mtoto maana anaanza ujinga. Hii imeandikwa hivyo, lakini kuna mwigizaji mmoja ambaye ni wa kike Tanzania anajulikana kama Taya. Yeye amejitokeza kwenye social networks na kusema kwamba huyo mshikaji ambaye Mobeto anajiposti naye na kujiweka naye public ni mshikaji wake kabisa, yani mpenzi wake. Sasa what is going on between Hamisa na Taya na huyu mshikaji ambaye yeye Hamisa ameanza kumposti? Na haya ndo maoni ya Mange Kimambi of course kwenye Instagram account kuhusiana na Hamisa, and of course ni kama dada yake na wamekuwa washikaji kwa siku za hapa karibuni kwa spidi kubwa zaidi. Wengi wakawa wanazungumza kwamba kuna siku watapinduana hawa, of course kuna siku yatakwisha, kwa sababu kama unakumbuka pia Wema Sepetu alikuwa mshikaji sana na baby mama Mange Kimambi of course. Sasa hivi sio washikaji tena, ni mshikaji na Hamisa Mobeto. Sasa what is popping, what is going on? Huu ujumbe umeandikwa na alimwambia najua utamind. Sasa what is going on kuhusiana na Hamisa Mobeto? Je, ushikaji unakufa ama inakuwaje? Tusubiri kuona, lakini Hamisa ameamua kuanika yote akionekana kwamba ni kumaliza maumivu ambayo amepata kwa mtu mzima Diamond Platnumz na issue nyingi kama hizo. Mimi ni Kevin Overt aka Mr 47 King, the next MVP. Tukutane next time panapo majaliwa na uhai kwenye stories zingine. Kikubwa cha kufanya subscribe Raylisha Online TV, then like, share, comment, alafu inakuwa fresh. Acha maoni yako kuhusiana na hii story, then nitakwambia what is popping, what is going on.